Nashukuruni sana kwa moyo wenu wa upendo, kwa moyo wenu wa ukarimu kwangu na kwa sote, maana mmesema mmetualika wateja wenu ambao ni waumini wa dini ya Kiislamu. Na sisi tunajisikia vizuri kwamba tunahudumiwa na benki ambayo pia inajali moja ya maslahi yetu makubwa kwa dini yetu ambayo ni mfungo wa Ramadhan. Kwa nakushukuru sana Mheshimiwa Mkurugenzi. Lingine ni kuendelea kuipongeza benki tu. Benki inaendelea kufanya vizuri, inaendelea kukua. Ilikuwa ndio benki kubwa na imeendelea kuwa benki kubwa hapa nchini. Kwa hilo ni jambo muhimu nalo kuwapongeza sana. Nawatakia tu mafanikio, muendelee kukua. Kama ulivyo msemo wa siku hizi, kazi iendelee, basi na kukua kwa benki yetu kuendelee. Uchumi wa nchi unategemea sound financial sector. So far we are doing so well. Please continue to do the good work and keep it up. Best of luck.
Futari hizi hapa Dar es Salaam, na hii kwetu ni heshima kubwa sana. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Niruhusu pia niwashukuru wageni wetu wote kwa kuitikia wito wa kujumuika nasi kwenye futari hii. Asanteni sana na karibuni sana. Ndugu mgeni rasmi, benki ya NBC inajivunia utamaduni wake wa kuandaa futari maalum kwa wateja wake katika kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tunavyofundishwa, mfungo wa Ramadhani ni nguzo muhimu katika imani ya dini ya Kiislamu, na hivyo sisi kama benki tunaungana na wateja wetu katika kutekeleza nguzo hii. Na kuandaa futari hii ni kielelezo cha nia ya benki kushirikiana na wateja wetu katika kutekeleza nguzo muhimu kwenye imani. Kwa mwaka huu ama katika mwezi huu wa Ramadhani, futari hii ya Dar es Salaam ni ya tatu baada ya kufuturisha Zanzibar na pia Dodoma. Naomba kwa kifupi tu niwakaribishe kutumia bidhaa zetu za kibenki zenye kufuata misingi ya sharia kupitia dirisha letu la Riba Banking. Napenda niwafahamishe kwamba benki ya NBC ilikuwa benki ya kwanza kubwa hapa nchini kuanzisha huduma za kibenki zinazofuata misingi ya sharia. Huduma hizo ni pamoja na akaunti za akiba na za biashara kwa watu binafsi, wajasiriamali wadogo, wakati na pia kwa makampuni makubwa. Pia benki inayo akaunti ya muda maalum ama fixed deposit account inayofuata misingi ya sharia, akaunti ambayo inaitwa Mudharaba. Aidha, kupitia dirisha la Riba Banking, benki pia inatoa mikopo kwa wafanyabiashara wakubwa, wakati, wajasiriamali wadogo na pia wafanyakazi wa taasisi za umma na binafsi. Pia huduma nyingine zinazozingatia taratibu za sharia Ni kama vile letters of credit zinazozingatia taratibu za Sharia banking. Kwa hivyo karibuni sana kwenye matawi yetu yaliyoko nchi nzima muweze kupata huduma hizi zinazozingatia masharti ya imani ya Kiislamu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mheshimiwa mgeni rasmi, na kushukuru sana. Asante sana.